Basi ibada yetu imefunguliwa. Chukue nafasi kumkaribisha kiongozi wa sifa. Karibu.
Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu maana ametupa kibali tena tumeingia hemani mwake. Funika macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Baba yetu uliye mwema, mfalme wa pekee, maana umetupa kibali tena tuwemo hemani mwako wakati huu napoanza kipindi chetu cha sifa. Kristo, na alika Roho yako Mtakatifu akatawale mahali hapa, ukatuhudumie Baba yetu uliye mwema. Anza pamoja nasi kupitia damu ya Yesu, amina. Bwana asifiwe. Tenzi 121.
Hicho kipengele cha muhimu sana. Tukaambia sisi wasajili wa ndoa tunauliza siku za kufundisha kwamba haipasi mtu kuingia kwa haraka pasipo kufikiri. Na sehemu nyingine tunasema ujue kwamba wote waunganishwao sio kwa neno la Mungu, ndoa yao sio halali. Ujue kwamba wote waliounganishwa pasipo neno la Mungu, ndoa yao sio halali. Sasa mimi sina ujumbe leo wa ipi ambayo sio halali, ipi ni halali, lakini tunazungumza. Hata wewe mtu mzima unaweza kuangalia kwamba leo shetani anaweza akataka kwamba watu hasa kwenye kipengele hiki cha kuoa na kuolewa kiwe zigizaga tu kama wana wa mataifa, kama dunia inavyofanya. Mtu mwingine anaweza kuambia mbona Ibrahimu alikuwa na wake wawili? Ibrahimu hakuwa na wake wawili. Ibrahimu alikuwa na mke mmoja, Sara. Na wazo la Sara lingine lilikuja potofu, likampotoa Ibrahimu na kumshawishi atembee na Hajiri mfanyakazi. Ilikuwa ni wazo la Hawa, alikuwa wazo la Mungu wala Ibrahimu. Na akafikiri mtoto yule anayezaliwa na Hajiri ndio atakayerithi zile baraka ambazo Mungu alisema. Mungu akasema, mimi nasimama pale pale kwamba Sara ijapokuwa atakuwa mtu mzima kiasi gani, lazima kwake azaliwe mtoto. Kwa hiyo mtu asikupotoshe kwenye neno la Mungu kwamba huyu kwenye Biblia ameandika Mhubiri Suleiman kwamba alikuwa na wake wengi, eti ni Biblia. Hiyo sio Biblia. Inaeleza hapo mwisho, inatoa maelezo kwamba walimgeuza moyo. Walimgeuza moyo. Kwa hiyo sio Biblia, alikuwa na mke halali na kisha akajizolea wengine, kamgeuza moyo. Sasa tukazungumza sana juu ya kuwalinda watoto wetu wa kike na wa kiume na kuwapa mwongozi kama watu wa rohoni. Ujue kuwapa mwongozi, maana wengine hawajui kabisa, wanatapeliwa na shetani na dunia. Na sisi kanisa ndio wenye wajibu wa kusimamia mambo haya. Nataka kuambia kwenye kuoa na kuolewa, kinachotaka lisimamie hilo jambo ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linatakiwa lisimamie kuhusu kuoa na kuolewa. Sasa tuliona mambo mengi pale. Tuliona mambo mengi kwamba mwafundishe watoto na vijana, anakuja na message zimeingia kwenye simu au nini, au ukiona mtu huyo ni mchovu nilisema. Lakini pia mtu wa imani isiyofanana na wewe anakunywa chang'aa, wewe mtu wa Mungu umetulia, anaenda kwa waganga, anatengeneza kafara za kutoa ndugu na watoto, afu hayo yote unayajua, unajua huyu ni mtu ambaye hana Mungu. Wanasema amesema amenipenda mimi. Amekupenda. Siku akikasirika anakutoa wewe. Siku akikasirika ikifika mwisho anakutoa wewe, ili apate fedha na utajiri. Bwana asifiwe sana. Sasa jioni hii niliwaambia tunataka kuangalia vitu vingine pale kuhusu masuala ya uchumba, lakini somo lile liko kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naona nitaendelea wakati unaokuja. Sasa nizungumze jambo moja. Tunaposema tumekuwa kiroho, pia lazima kuelewa jambo hili. Tuko pamoja? Kutokuwa na watoto katika ndoa. Kutokuwa na watoto katika ndoa. Tunapooa au kuolewa, hasa kiroho, hatuoi baada ya kuzalisha huyo mwanamke.
Au hatuolewi kwa sababu mwanaume huyu kishazalisha huyu tu. Wakati mwingine watu wanaanza mchakato wa kutaka kuishi pamoja wakiwa bado hawajajuana. Kwa maana hiyo sasa, katika swala hili zinakuja kutokea ndoa nyingine, mtu hana watoto. Kweli wewe ni mtu wa rohoni, mume uliompata, au kuna wengine walipata wanaume, wengine walipata wake, lakini wakakosa watoto mle ndani. Unafikiri nini? Na hadi ndoa hiyo ilifungwa kanisani, kila mtu akapitia viapo, akaapa. Sasa imetokea wameishi miaka 6, imekuwa 10, imekuwa 12, labda 20 na kadhalika. Hiyo nyumba bado haina mtoto wa kike au wa kiume, au wa kiume tu au wa kike tu, haina. Unafikiri mtu aliyokuwa kiroho anatakiwa asimame msimamo gani? Maana sasa ujue Biblia. Jaribu kufikiri, tunaposema sisi watu wa rohoni lazima tujue kweli za Mungu. Imetokea hivi, umeoza mwanao, mwanao ameoa, umeoza mwanao wa kike, umeoza mwanao wa kiume. Imetokea sasa kule wameishi muda kadhaa, unaona hawana watoto. Alafu mama wewe ni wa mtu wa kiroho, wewe baba ni mtu wa rohoni, ndio baba yao. Nini ulimi wako unazungumza kama kweli umekuwa kiroho? Hapo wengi wamekutana na mitihani. Sijui umeanza kuona picha. Wengi wamekutana na mitihani na kuanza kuleta hata kuachana na ukiroho. Wengi. Sasa haiwezekani tunapokuwa watu wa rohoni, lazima hata hapo kuwa na sifa na mahusiano mazuri na Mungu. Kuna wengine wakijaliwa katika ndoa zao kupata watoto wa jinsia moja, labda wa kike, wengine wanapata wa kiume. Kama mimi hapa nilipata watoto wote wa kiume. Nimeshuhudia kabisa watu wanaosema wameokoka, wengine anaanzisha kelele, unazaa tu watoto ya kiume tu, unazaa watoto ya kiume tu, wa kike yuko wapi? Mwingine anaanzisha makelele, umezaa watoto ya kike tu, ya kike tu, wa kiume wako wapi? Hayo mambo yapo, wacha yaendelee kwa wengine, lakini yasiwe kwako, yasiwe kwetu. Leo mwingine nazungumza bwana, mimi sizungumzi mimi na watoto wako tu peke yake, nazungumza na baada ya hapo umekuwa na watoto wako wakubwa. Nuru yule amekuwa mkubwa, ameenda kwa mume, wewe mama yake bado upo wa rohoni. Unafanya nini? Ndio maana nazungumza hapa na kule mbele. Biblia inasema hii kwa kawaida ni tatizo hili. Ni tatizo. Kwa mimi huyu mwanamke, huyu mwanaume, inabidi tu sasa waanze kufanya utaratibu. Sasa mwanaume mwingine, yaani yako mengi mimi sitaki hata kuyasema hapa, lakini wewe ukumbuke utafuatilia huko kwenye jamii. Ndiposa hapo tunapoliharibu kanisa la Mungu. Tunapoliharibu kanisa la Mungu. Mtu wa rohoni aliyekuwa angekusanya familia yake hiyo iliyokosa watoto, akaambia wanangu, songeni mbele, songa mbele. Aidha umezaa wa kiume tupu, umeambia wanangu, watoto songa mbele. Aidha wa kiume tupu, wanangu songa mbele. Au umezaa mmoja, alitaka yeye 10, lakini bahati nzuri imezaliwa mmoja katika familia, baba walezi watasonga mbele. Au zero pale zero, mama aliyekuwa kiroho, mzazi wa watoto wale, mume aliyekuwa kiroho, mke aliyekuwa kiroho, atasema Kama yule akasema mimi ni bora kuliko watoto 10 kwenye Biblia. Mama yule wakati anazungumziwa na mwenzake, oh, unakuwa unafanya una mke eti mwingine, yule mke mwenyewe azai, mimi hapa ndo nimekuzalia watoto. Yule kamwambia mke wake yule alipokuwa analia, akamwambia usilie. Na mchana na jioni hii watumishi wako hawa wamekuwa waungwana kama watu wa Beroya, wamekuwepo wakichunguza neno ili wajue jinsi ilivyo. Kila ambaye amestahimili asubuhi mpaka sasa, maisha yake yainuliwe na wewe Mungu. Kama ni mgonjwa aponywe kwa damu yako ya thamani. Kama amekukosea popote, mrehemu kwa jina la Yesu. Kama amekata tamaa katika jambo lolote, Bwana muongeze nguvu. Bariki kazi zake za mikono, bariki familia yake, bariki mipango anayoiendea kuanzia kesho, bariki kazi anayoendelea naye, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Asante sana, Mungu.